Baba leo anapokea, yani fiance wa mtoto wake anakuja kumwangalia, baba anawachia access ya kuweza kuikala na kuweza kuongea fasi ya wiklo. Tuseme vile na yani hii kitu katika dini ya Uislamu, mafunzo ya Uislamu inaruhusu baba kumwachia mtoto wake nafasi ya kuongea na mchumba wake fasi ya wao peke yao wenyewe.
Naam, jambo hili wiki iliyopita tulijaribu kulizungumzia na tulijaribu kuliweka wazi. Sheria ya Uislamu haijamruhusu mtu aje azungumze na fiancé wake kwa wao wawili. Kama mtu anataka azungumze na fiancé wake, lazima kwanza wawe na moja katika mahramu wa mwanamke. Yaani mwanamke aweze kuwa yeye mwenyewe, mwanamke akuwa anakaa pale na mtu mmoja katika familia yake, akuwe mtoto mdogo au akuwe atakavyokuwa, almuhimu wasiwe wao wawili, kwa sababu bado hajakuwa mme wake na bado huyo hayakuwa mke wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yakhuluwanna rajul bimraa illa wa ma'a hadhi mahram, mwanaume aweze kukaa na mwanamke sehemu moja wanajifungia, isipokuwa mwanamke akuwe na maharama wake. Kwa hiyo mwanamke kukaa tu peke yake na mwanaume, jambo hili sio jambo lizuri ambalo wazazi wanaliruhusu.